Jina yangu naitwa Tina Pius Rendei, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Nashughulika na kutoa ushauri wa namna ya kujipima. Natoa ushauri kwa suala zima la maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia sio ushauri tu na kutoa ushuhuda sana sana, ambavyo naona kwamba ni sosi kubwa ninavyowaelezea watu elimu ya masuala ya ukimwi, lakini wajue kwamba mtu anaishi na virusi vya ukimwi yuko vipi. Kwa hiyo ushuhuda ninaosemea ni kwamba mimi hapa ambaye mnaniona natoa elimu na ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, pia naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambavyo nimegundulika miaka mingi kidogo hapo nyuma. Zaidi ya miaka 10 nimekuwa nikiishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ninatumia dawa za ARVs ambazo zinanifanya mimi niwe huru kwa sababu nimedhibiti wale virusi vya ukimwi kutokuzaliana, kutokunifanya mimi nipate maradhi mbalimbali ambayo tunaitwa magonjwa nyemelezi, niwe na nguvu kama ambavyo mnaniona. Kwa hiyo leo nitakwenda kutoa elimu kuhusu self test. Self test ni kipimo ambacho kinapima virusi vya ukimwi ambacho mtu anajipima mwenyewe binafsi, na atakapokuwa amejipima basi atagundua hali yake ya maambukizi, ili kusudi maisha mengine yaendelee. Maana pamoja na kwamba naishi na virusi vya ukimwi, mimi nachukia sana mtu mwingine kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ndiyo maana nimeamua kueleza umma, kueleza vijana, kina mama, kina baba na jamii kwa ujumla kuhusu swala hili. Lazima kujilinda, ni lazima kufuata staili ya maisha ambayo itakuwa ni nzuri ya kusababisha wewe uendelee kubaki salama usiwe na maambukizi. Lakini kwa upande wa pili ambao sasa tayari wameshakwisha kuambukizwa kama mimi hapa, nao wafuate utaratibu mzuri wa huduma za afya, watumie dawa kama mimi, waendelee kuimarisha afya zao, maisha mengine yaendelee. Maana baada ya kuwa na virusi vya ukimwi kuna maisha tena. Kama ambavyo nimewaambia kwa ufupi, leo nitakwenda kuelezea kipimo cha self test. Ni kipimo cha kujipima mtu binafsi. Na hivi vipimo vyetu vinapatikana kwenye vituo vya kutolea huduma za afya au kwa watoa huduma za afya kwenye ngazi ya jamii kama mimi. Na vipimo vyenyewe tunaviona ni kama viko hivi. Hapa viko wamepaki namna hii vizuri. Hapa ni kwa ajili ya kusafirisha huko vinakotoka FCMD kuja kufika kwenye kituo ambacho tunapokea sisi na kuanza kusupply kwa watu kujipima. Na vipimo hivi anaweza kujipima mtu miaka 18 na kuendelea, lakini mtu ambaye ana akili timamu. Kwa hiyo pia, kwa nini nazungumzia akili timamu? Kwa wale wenzetu ambao wana shida ya afya ya akili, watapimwa kwa usimamizi wa wahudumu wa afya. Kwa hiyo hapa nazungumza sasa na wale watu ambao Mungu saidia hawana tatizo la afya ya akili. Kama ambavyo niliwaonyesha paki iliyopakiwa hapa, mojawapo kingine kimetoka hapa. Au tu kwa kuonyesha kabisa, paki hii tunaifungua sisi wahudumu kwa ajili ya kuweza kutoa. Hii imefungwa tu kwa ajili ya usalama wa namna wa kusafirisha. Imebanwa namna hii vizuri kwa ajili ya kuweka kwenye boksi lile vizuri ili kuweza kusafirisha. Kwa hiyo viko namna hii. Hapa nimetoa hiki kipimo kiko hivi. Kuna maandishi hapo yameandikwa, hayo mengine ya Kiingereza yasikusumbue sana, lakini hapo chini wanasema kujipima VVU. Wameandika kujipima VVU kwa sababu ni kipimo ambacho anajipima mtu binafsi. Ndugu zangu, kwa nini hiki kipimo kimeletwa na serikali? Na kwamba kimedhibitiwa na wataalamu wa afya. Unaona, shirika la afya duniani pia limethibitisha Lakini pia hapa Tanzania wataalamu wetu wa afya, wizara imepokea na kuthibitisha kwamba kiko salama kabisa kwa ajili ya kupima virusi vya ukimwi. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha ambavyo kinatumika. Kipimo hiki ukishapewa labda mtumiaji, sasa kwa maelekezo, kuna sehemu ukiangalia hapa pameandikwa kabisa kwa Kiswahili kata. Hapa kwenye kata ndiko kunakoelekeza wewe uchane. Huruhusiwi kuchana na wembe, mkasi wala kitu chochote, usije ukaathiri kipimo ndani. Kwa hiyo utachana tu kawaida na mkono ilivyo rahisi pale walikoandika kata. Unachana tu vizuri. Ukishafika humu ndani utatoa, kuna vipaki paki viko humu. Utakuta kwanza kuna bahasha. Bahasha iko tupu kabisa, imewekwa kwa ajili ya kazi yake maalum, nitaielezea. Halafu huku ndani utakuta pia kuna karatasi ya namna hii. Hii karatasi, haya ni maelezo. Haya ni maelezo ambayo yameandikwa upande mmoja Kiingereza, upande mwingine Kiswahili, kwa sababu ndo lugha ambazo zinatumika na watu wengi. Ndo maana wameandika ili kusudi watu wote tuweze kuelewa. Kwa hiyo kama unasoma Kiswahili, utaangalia upande wako wa lugha ya Kiswahili, utakwenda kusoma kupata maelekezo. Imewekwa namna hii. Kwa hiyo hapa kuna maelekezo ambayo pengine tumekuelekeza, ukaona kuna kitu unataka kujiongezea, utaangalia hapa maelekezo yapo. Soma kipengele moja mpaka mwisho jinsi walivyoandika. Kwa hiyo utachukua kinani chako utakisoma, lakini pia humu ndani utakuta kuna kitu, sorry, utakuta kuna kitu kimewekwa kiko namna hii. Hii ni stendi. Hiyo stendi utaitoa, utaiweka pale mahali pako ambako umekaa kwa ajili ya utulivu, kwa ajili ya kujipima. Kwa hiyo hiki kikontena ukikikuta hivi usione tu kitu cha ni kistendi, nimekiweka kama nilivyokiweka. Baada ya hapo utatoa paki ambayo utaikuta iko namna hii. Hii paki ukikuta iko namna hii, kuna hiki ambacho kimekaa tunakiita kama kamwiko. Kama kamwiko cha kupikia. Haka kamwiko kalikokaa hapa utakiacha kwanza kabla hujakitoa, utaangalia hiki kitu kama kibomba. Hiki kitu kama kibomba basi kitakuelekeza, nao kuna mahali pa kukatia, utaona mshale huu. Lazima uzingatie mshale. Kwa hiyo mshale utaukata namna hii taratibu sana. Usitumie kucha kama ambavyo nilisema mwanzo wala meno. Kwenye huu ukishakata utakuta kile kile kikontena sasa kidude fulani, kiko namna hii. Ukishakitoa sasa unaona kuna maji huku ndani. Haya ni maji ambayo ni dawa. Hii ni dawa ya kuchanganyia kwenye kipimo chako ili kikutolee majibu sahihi. Hiki sasa utakwenda kukiweka kwenye ile stendi niliyokuambia. Utakiweka namna hii vizuri tu taratibu na slide au na sukuma, kama nilivyoweka kimekaa vizuri. Ukishakiweka hivi kimekaa vizuri, hapa kuna kimfuniko. Utafungua tu hivi taratibu. Aha. Utafungua mfuniko huu namna hii ukiwa umeshikilia chini ili kusudi usije ukadondosha ya maji yakamwagika. Huu mfuniko unafungua namna hii. Ukishafungua utaegesha kidogo hivyo. Hapo sasa tayari kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa kile kipaki kingine. Hiki ambacho nimwambia ni kama mwiko. Na utafuata utaratibu ule ule, utachana hapa kwenye mshale. Utachana taratibu hivi. Ukishachana hapa kwenye mshale, ndo hapo hapo utakakoshikia hiki kimwiko. Hiki kimwiko ukishashika namna hii, hauruhusiwi kukishika huku na mikono yako, pengine mikono ikawa na bakteria yote taharibu kipimo. Ndio maana unashika huku nilikoshika mimi. Na hiki kipimo sasa ndo tayari kwa ajili ya kwenda kujipima. Na hiki utajipima kwa kutumia kuchukua utando ulioko kwenye fizi za meno yako au kwenye fizi zako za mdomo. Na wakati huo naomba tu ukumbuke kwamba kama kuna shughuli yoyote umeifanya mdomoni, aidha kupiga mswaki au kula chakula, pishanisha muda wa nusu saa ndipo uweze kutumia hiki kipimo ili upate majibu yaliyo sahihi. Kipimo hiki utakavyokuwa umekitoa sasa, utachukua utando wa kwenye fizi, na wakati huo utakuwa umekenua mdomo wako, maana kuachama ni ha.
Kukenua ni kama vile mtu unayelazimishwa kucheka lakini ndio umekenua. Wakati huo utachukua kipimo hiki utafanya kama ambavyo mimi nakuonyesha. Aha. Umeona nimeanza juu kwa upande mwingine, chini nikashusha kwa kugeuza ubapa mwingine. Wakati huo ukishatoa kukangua ufizi zako taratibu, tuna sio sana ili uumie, utatumbukiza kwenye haya maji namna hii. Ukishatumbukiza kwenye haya maji sasa, utasubiria dakika 20 kusoma majibu. Naomba tafadhali sana kwenye kusoma majibu hakikisha unasoma ndani ya dakika 20 na isizidi dakika 20, maana ndipo utapata majibu yaliyo sahihi kama ambavyo wataalamu wamethibitisha. Wakati huo, wakati unasubiri majibu yatoke, unaweza ukawa unaendelea na shughuli yako yoyote nyingine, kuangalia tu zile dakika kama utakuwa mwenyewe. Kama utakuwa uko na mtaalamu, basi atakwambia nenda ukasubiri dakika 20 uje uchukue majibu. Sasa kwa sababu leo tunazungumzia wewe ambao uko mwenyewe, utaendelea na shughuli zako zingine kama una shughuli ambayo unahisi unaweza kufanya ukisubiri hizo dakika 20. Baada ya dakika 20 utapaswa kuja kusoma yale majibu. Na yale majibu tunayasoma namna hii. Kama ambavyo tulisema, umeshakaa zile dakika zako 20 zimeisha, ndo utasoma majibu yako. Wakati huo, wakati unakuja kusoma majibu sasa, utaangalia kipimo namna hii. Kuna sehemu hapa juu mshale unaonyesha C. Alafu hapa chini mshale unaonyesha T. Kwa hiyo hapo ndo majibu yetu tunategemea yatoke hapa. Kwa hiyo unasomaje majibu? Lazima uangalie kwenye hii C na T. Ukikuta kwamba kwenye C imeweka mstari mmoja, hii C tu kwa urahisi ni kwamba tunasema ni control. Control ni kwamba yani kipimo kinafanya kazi. Hii C ndo maana yake kwamba ni kipimo kinafanya kazi. Kwa hiyo ukishaona mstari uko kwenye control, alafu kwenye T hakuna mstari, hapo sasa tunasema kipimo chetu kimepima leo, huyu mtu kwa siku ya leo hana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ehe. Lakini endapo utakuta kwenye C kumechora mstari mmoja na kwenye T kumechora mstari mmoja, itakuwa ni mistari miwili sasa. Maana yake utakuta mistari miwili. Ukikuta mistari miwili, tunasema kwamba hiki kipimo kinaonyesha huenda huyu mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa nini tumesema huenda huyu mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi? Kwa sababu ukishaonyesha ile mistari miwili, ni lazima yale majibu uweze kuyapeleka kwa mtaalamu wa afya aweze kudhibitisha kipimo kingine zaidi. Ili kile kipimo kingine zaidi tunasema ndo kitathibitisha kusema kwamba je, huyu mtu ni HIV positive, kwa maana kwamba ni ana virusi vya ukimwi au sio virusi vya ukimwi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hakikisha kwamba sio ukioshaona mistari miwili uanze sasa kuchanganyikiwa, sijui mistari miwili nimeshaona basi nina ukimwi. Hapana, usijiridhishe mwenyewe kinamna hiyo, maana kuna vipimo zaidi vya kuweza kudhibitisha tena kama hicho ilikuwa ni virusi vya ukimwi. Kiurahisi tu ni kwamba ukishamaliza jipima mwenyewe, hiki kipimo rudisha kwa yule mhudumu aliyekupatia, rudisha majibu kule. Aidha umekuta mstari mmoja au umekuta mistari miwili, rudisha majibu kwa ajili ya msaada zaidi. Kwa nini kuna wakati niliwaonyesha kuna bahasha. Hii bahasha sasa kazi yake kama ambavyo nimewaambia, haya majibu ni vizuri kurudisha kwa yule mhudumu aliyekusaidia hizi huduma za afya, utaweka kwenye hii bahasha. Watazamaji wangu, mkiangalia hiki kipimo unaweza ukaona kwamba kimechora mistari miwili. Kwa hapa inaonyesha imechora mistari miwili. Ili kukutoa maswali sana, kimechora mistari miwili kwa sababu mimi mwanzo nishakwambia ni HIV positive, kwa maana naishi na virusi vya ukimwi. Na hiki kipimo pia hakiruhusiwi kumpima mtu ambaye tayari ana virusi vya ukimwi. Lakini mimi comrade, serikali itaona kwamba kwa nini nimejipima, ni kwa sababu nawaonyeshea watu sasa namna ya kwenda kujipima, kwa sababu nafundisha, nimefanya tu kwa kufundishia. Kwa hiyo Huko Mama Umi usije ukaniona ukasema unaharibu vitenganishi. Hapana, ni kwa sababu sasa nafundisha, imenilazimu kutumia hiki kipimo kimoja. Kwangu utaona hii mistari miwili, usijiulize sana, ni kwa sababu mimi nina virusi vya ukimwi ndio maana imeonyesha hivi. Sasa namna ya kupaki ili uweze kurudisha majibu pale ambako ulipewa kipimo hiki. Katika stendi hii ikiwa imesimama hivi hivi, utatoa hiki kimwiko. Nasemea hivyo Kiswahili rahisi, tunaita kama kimwiko maana kimefanana. Utakitoa namna hii vizuri kwa umakini. Ukishakitoa, kama utakuwa na tishu hapo pembeni ukazungushia pia si mbaya, itakuwa ni nzuri zaidi. Ukazungushia kwenye katishu kako, ukaweka hapa. Kama pia huna tishu si lazima sana, lakini kwa ajili tu ya kuendeleza usalama. Utaweka kwenye bahasha yako hii hapa. Ukishaweka kwenye hii bahasha, utanirudishia sasa mimi niliyekupatia au mhudumu mwingine wa afya pengine kwenye ngazi ya jamii au kwenye kituo husika, utarudisha yale majibu yakiwa katika hii bahasha. Na haya majibu utakapoyarudisha basi utampatia yule ambaye alikusaidia. Lakini wakati huo kabla hujarudisha haya majibu, utakuwa wakati umesoma majibu yako, utaweza kumpigia simu yule ambaye alikupatia, kwa maana tunabadilishana namba. Ninapokupatia hivi vitenganishi hivi vitepe na kupatia au vipimo na kupatia mawasiliano, na utaacha mawasiliano yangu na utachukua ya kwangu, ili kusudi basi unipigie simu kwamba nimejipima, kama ulivyonielekeza nimekuta kuna mstari mmoja, au nimejipima kama ulivyonielekeza nimekuta kuna mistari miwili. Sawa sawa, Ehe. Kwa hiyo pia hiyo simu itasaidia zaidi kuweza kurudisha majibu kwa njia ya simu kwa haraka. Kwa kufanya hivi utakuwa umeweza kujipima mwenyewe na bila wasiwasi, lakini kabla ya kupewa hiki kipimo utakuwa umepewa ushauri mzuri tu kama ambavyo naelezea hapa, na utapewa pia kwa kina. Sasa basi, kwa sababu tumeshamaliza kujipima, tumesoma majibu, tumeelekezana pa kupeleka, tunajua kwamba huu ni uchafu. Huu wote tuliotoa huku ni uchafu. Pamoja na bango lako kama umesharidhika kusoma, sasa hivi yote tunahesabu ni uchafu. Sawa sawa. Kama tunahesabu ni uchafu, unatakiwa kuteketeza uchafu, usizagae hovyo kwa ajili ya kutunza mazingira. Ehe. Kama hapa kwetu sisi tunapima na hivi vipimo, tungekuwa tutunze mazingira basi mngeona vinapeperuka huko kila mahali, lakini nadhani hamjaona zaidi ya hivi ambavyo nimevitoa hapa. Kwa hiyo ni kutunza mazingira kwa ajili ya kuweza, hii ni nailoni haikatiki. Kwa hiyo ni vizuri ukichoma, uchome kabisa moto iteketee. Lakini hiki kipimo, kwa sababu tunasema kwamba utaturudishia, ikitokea kwa namna moja au nyingine umetupatia majibu kwa njia ya simu, hujaweza kukirudisha, labda pengine hauna maambukizi, kimesoma mstari mmoja, ukasema niko mbali, labda mimi nilikuwa napita tu huku na utalii wangu, niko Ngorongoro, sasa nafanyaje hiki kipimo kukurudishia? Na shauri kiteketeze kwa moto. Yaani choma kabisa kwa moto, au kama kuna choo chenye shimo refu tumbukiza kule. Lakini ni salama sana ukichoma kwa moto, ukiteketeza pamoja na haya makaratasi, pamoja sasa na hiki kidubwasha chenye haya maji, teketeza kabisa kwa moto. Tunadhani tu hapo tunaelewana. Hapa ni kulinda usalama, kwamba kumbuka huku kuna dawa ulitumbukiza wewe kipimo chako ambacho umejichukua wewe. Kuna mambo mengi, kuna watoto. Kwa hiyo tusitupe tu hovyo tukaja kuwaathiri watoto wetu. Kwa hiyo hicho naomba sana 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 tutupe kwa umakini na kuteketeza vizuri. Na ukifanya hivyo utakuwa umeweza kujipima, umejua afya yako, lakini pia utaishi kwa kujiamini zaidi. Labda tu kauli yangu moja ambayo huwa napenda kuisema sana kwa watu wote, binadamu wote, hasa ambao tayari tupo katika mahusiano. Nazungumzia mahusiano ya kingono, mahusiano ya kimapenzi, aidha mke na mume au mtu na rafiki yake wa kike au rafiki yake wa kiume ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Tujilinde sana. Tujilinde sana, tuhakikishe tunajilinda tusipate virusi vya ukimwi. Tujilinde. Na moja ya kujilinda ni kwamba tuhakikishe kwamba tunatumia kinga ambazo zinaelekezwa na serikali. Tujamiane kwa kutumia kinga, lakini pia tuendelee kuwa na tabia ya kuweza kupima afya zetu na kujipima na hiki kipimo kama tulivyoelekeza. Mwisho wa siku tunataka tuwe salama zaidi.